Kuna kisa cha yule mtume ambaye masahaba walimpata wakati wa khilafa ya Umar katika Banu Israil, Daniel. Wakampelekea habari Umar kuwa tumepata mwili ambao walikuwa ahlulkitab wanapokosa mvua utole mwili, ukipigwa na mwangaza ukiuregesha mvua inyesha. Akawaambia wamzike. Nenda kasome katika tarehe walimzika vipi, sababu yasemekana kwa yule mtume aliomba azikwe na ummati Muhammad, na Allah subhanahu wa ta'ala akamtakabalia ile, akazikwa wakati wa khilafa ya Umar. Katika yale aliyoamrisha Umar ni kuwa wachimbe makaburi mengi usiku, kisha wamzike katika moja katika yale makaburi, kisha wazibe asijulikane amezikwa wapi, kwa kuchelea watu wasifitinike na huyu bwana. Mimi nauliza swali, angepatwa na mahurafi huyo angekuwaje? Umar si angeitwa Wahabi? Umar bin Khattab alitoa amri, angeitwa nani leo? Hebu ili swali mahurafi tujibuni. Mungempata nyinyi mngefanyaje? Ikiwa mwapata watu ovyo ovyo huku mwajenge, hata watu hamwajui. Kuna wengine waabudu kichwa cha ng'ombe kinzikwa kule Misri. Niliwaambia hapa mkuamini, nikawaletea. Nakumbuka siku moja katika habari ya swaza Misri, ilo bichwa la fuvu la ng'ombe limezikwa mahali, watu wenda wakichinja wakifanya nini, waamini pale kunzikwa nini, kunzikwa walii. Serikali ikataka kupitisha barabara, wale mabwana waandamana, bwana tamtoaje walii wetu hapa? Serikali ikitaka kuamua kufanya kitu itafanya. Subhanallah, ni Allah na hikma yake. Wakaambiwa basi sisi tutalitoa ili kaburi tulipeleke mahali pengine, tuwafanyie hivyo hivyo. Si mwataka kule Misri kuna vituko, kuna vituko sana. Hata hii sasa wajua media yaeneza kila kitu. Hii sasa wanaofanya sherehe ya kwa Ahmad al-Badawi ina vituko sana. Almuhim, likachimbwa lile kaburi, kubebwa kile kilichoko kibebwe kipelekwe. Likichimbwa bwana, si fuvu la ng'ombe bwana. Lo, yule jamaa sema salala, kila siku naja kuchinjia fuvu la ng'ombe, mimi nikijua walii bwana, walii mo huyo ng'ombe. Mkiambiwa siamsikii, mmeabudu bichwa la ng'ombe miaka yote hiyo, kisha waja kumbe ilikuwa ng'ombe, ilikuwa ng'ombe. Waja kugundua, imeletwa kwenye habari kama vichekesho. Makhurafi hamuelewi, anayeombwa ni Allah peke yake. Muombeni, idha saalta fas'alillah peke yake. Shauri zenu mtaomba, mtaomba punda, mtaomba ng'ombe. Maana alikuwa kufanya hivyo. Na hili pia lishatokea, jamaa aona atafuta watu wapite. Wakati sikumbuki ni nchi gani, India mawapi, kulikuwa na barabara imetengenezwa ikawa watu hawaitumii hiyo barabara, watumie nyingine, na serikali imegharamika kutengeneza hiyo barabara. Wakaweka makaburi wakayajenga njiani kule, hakuna mtu, kumewekwa mawe tu hivi kama kaburi lime. Basi watu wakaanza kuambizana kuna baraka kweli kweli kwenye hii barabara hii, kumezikwa mawalii kila mahali huko, si barabara ikaanza kutumika. Basi stupid people wadanganya tu namna hiyo, kisha mambo yaenda. Aljazair, muulizeni Sheikh na Sheikh Ahmad hafidhahullah. Wafaransa walikuwa wakipata tabu kwenye mashamba yao, jamaa huja wakawaibia, maanake si wakoloni, jamaa wakiwafanyia vitimbi ili kuwaudhi, kuwaondoa. Wakakaa wakafikiria, hata ukiweka askari watu waja waiba. Wakaanza kujenga makaburi kwenye mashamba yao, hakuna mtu, kaburi tu. Wallahi amini sio amini, hayakuibiwa tena, yakawa haibiwi. Kwa nini? Kwa sababu wasema iba uone yule walii pale yule, hakuna walii wowote. Lakini mpaka kufaru wamejua kwa huu upumbavu huyu uko kwa watu, basi tawajengea tu. Na wewe kama uamini maneno, si hapa kuna uwanda hapa nyuma, jaribu wewe jenga hapa nyuma hapa, Hapa nenda wewe tafuta tafuta mawe okota okota, jenga hivi, kisha uandike pale al-Ghawthul Akbar, kuru kuru kuru, andika al-musarrifu fil kaun, andika hapa. Wiki tu labbaik allahumma, watu waje hapa, fungua geti hapa. Wallahi alazim, usishangae wakaja hivi tena, watatufu pale, watatufu na nini, wataleta pesa, weka sanduku kubwa pale, utakula pesa za haramu wewe mpaka ufe, na pesa za haramu tu.